Kwa ilani ya 2015 2020, ukienda kwa mnaopitia ibara ya 189 kurasa wa 236 unaelekeza kazi ya chama kwenye dola. Tunakwenda kufuatilia utekelezaji wa ilani na pia kuona kazi ambazo pengine kama ni shughuli zimefanyika kwa wakati huo tuone, na kama zimeboreshwa vizuri na sisi tuwatie shime mfanye vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa mujibu wa ilani na kwa sababu tuliahidi kwa wananchi wakitupa ridhaa, na leo wametuchagulia Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini mawaziri tunao kwa maana ya wabunge, wa madiwani wapo. Sasa leo kama tuliahidi, tunakuja kufuatilia kazi tulizosema kwa wananchi, na hapa tupo kituo cha afya ambacho kwa kweli kimejengwa na serikali ya CCM. Sasa leo tuko na mkuu wa mkoa, lakini na timu nzima mkoa wilaya akiwepo, na nyinyi viongozi mbalimbali ambao mpo na wananchi katika kata hii ya Nyakaliro, lakini halmashauri ya Buchosa. Tuko tunataka kuona kazi, shughuli zilizofanyika, lakini namna ambavyo mnaziendesha, lakini pia lazima mtunze rasilimali hizi ambazo zinasimamiwa na serikali ya CCM. Na Dr. John Pombe Joseph Magufuli anahakikisha kuona kazi zinafanyika, wananchi wananufaika na maendeleo haya. Kazi yenu ni kuhakikisha mnayatunza kwa wakati. CCM oye! Basi niombe, yuko aliyeandaliwa kwa ajili ya taarifa.
Kwa majina ninaitwa Dr. Deus Gakamwa, ni mganga mfawidhi wa kituo cha afya cha Nyakaliro. Naomba nitoe taarifa ya mradi wa upanuzi wa kituo cha afya cha Nyakaliro kwa wajumbe wa kamati ya siasa ya CCM mkoa tarehe 26 mwezi wa pili 2020. Utangulizi. Halmashauri hii ina vituo vya kutolea huduma ya afya 37. Kati ya hivyo vitano ni vituo vya afya ambapo vituo vya afya viwili vinatoa huduma ya upasuaji wa dharura kwa wazazi na 31 ni zahanati zikiwemo vitatu za mashirika ya kidini, moja binafsi, kituo kimoja cha maternity home na vituo 32 vinatekeleza mpango wa malipo kwa ufanisi, yani RBF. Hali ya upatikanaji wa dawa muhimu katika vituo vya kutolea huduma ni 86%. Hali ya utekelezaji wa mradi. Halmashauri ya Buchosa ilipokea kiasi cha Tanzania shillings milioni 400 kwa ajili ya kuboresha kituo cha afya cha Nyakaliro. Uboreshaji huo ulihusisha ujenzi wa miundombinu ifuatayo: ujenzi wa jengo la kuhifadhia maiti, yani mortuary, nyumba moja ya mtumishi, yani staff house, maabara, yani laboratory, wodi ya wazazi, yani maternity, na jengo la upasuaji, yani theater. Ujenzi huu ulifanyika kwa kutumia mafundi wenyeji na ununuzi wa vifaa vya ujenzi moja kwa moja sokoni, yani force account, na kiasi kilichotumika ni Tanzania shilingi milioni 400, na hadi sasa ujenzi wa majengo yote umekamilika kwa 100% na baadhi ya majengo yameanza kutumika. Shukrani. Tunaipongeza serikali ya awamu ya 5 kwa jitihada inazozifanya za kuwaletea wananchi maendeleo hasa katika sekta ya afya, ikiwemo ujenzi wa hospitali za wilaya, ukarabati wa vituo vya afya na ujenzi wa zahanati. Jitihada hizi zitaweza kupunguza vifo vya wazazi na watoto chini ya miaka 5 na kuipunguzia serikali na wananchi gharama za kusafirisha wagonjwa kwenda hospitali teule ya wilaya ya Sengerema. Naomba kuwasilisha.
Makofi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema awali, hiki ni kituo chetu miongoni mwa vituo vya afya tulivyo navyo katika wilaya ya Sengerema. Ni miongoni mwa vituo vikubwa kwa sasa. Kinatoa huduma kwenye eneo kubwa kwa sasa na kinakidhi mahitaji kwa sasa na pengine kwa muda mrefu ujao. Taarifa imesomwa, mimi sina cha kuongeza. Labda nichukue nafasi hii tu sasa kwa heshima na taazima kumkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aweze kusema machache na hatimaye tuendelee na utaratibu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu.
CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa Dr. Anton Diallo, kamati ya siasa, DC na timu yake na wananchi wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiki ni kati ya vituo 16 ambavyo mkoa wa Mwanza ulipata fedha zake na hospitali mbili za wilaya kwa maana ya halmashauri ya Buchosa, lakini vile vile na halmashauri ya manispaa ya Ilemela, na kwa jumla yake ni bilioni 6.
Kwa maana bilioni 3 hospitali hizi mbili na bilioni 3 kwenye vituo hivi vya afya vingine. Niseme tu kwamba kazi imefanyika, maeneo yote yamekamilika, na hata hapa leo hii nafikiri utashuhudia baadhi ya vifaa. Serikali inaendelea kuleta vifaa kwa ajili ya kutolea huduma, ingawa nchi nzima tunajua ni vituo 352 ambavyo vinapewa vifaa hivi. Kwa na hapa Nyakaliro vifaa vimeshaanza kufika na maeneo mengine vifaa vinaendelea.
Kwa jina naitwa Leticia Leo, ni mkaji wa hapa Itumbili Nyakaliro. Tuna furaha sana kwa kupata huduma hapa kubwa. Zamani nyingine ilikuwa haipo. Kwanza tumepata theater. Tuko tayari kuanza kazi kwa theater hapa. Zamani tulikuwa tunapelekwa Kahunda mpaka Sengerema, lakini sasa tumepata na sisi tumejitegemea. Zamani tulikuwa tuna usumbufu kwa kulala, palikuwa pa shida, lakini sasa tunalala kwa kujinafasi.
Zamani kitanda kimoja walikuwa wanalala wangapi?
Hata wawili, hata chini mnalala, watoto ndo mnapandisha pale juu, nyinyi mnalala chini. Lakini sasa usumbufu huo hatuna.
Jina langu ni Berita Kanyamu. Nashukuru sana katika hospitali yetu hii. Zamani tulikuwa tunazalia nyumbani, lakini sasa hivi tuko karibu na huduma, wazazi wanazalia kwenye hospitali, huduma iko karibu. Tunaomba tu tupate mabomba katika hospitali ya kutusaidia. Huduma zingine ni nzuri, majengo ni mazuri
Unazungumzia mabomba, mabomba gani? Mabomba ya maji au hakuna maji?
ya maji. Tunaenda ziwani.